Gengeni, gengeni. Gengeni Mangi. Ah, Mangi nako amelala sana. Mangi. Amka wewe, acha kulala lala, acha kuja kutafuta hela mjini unalala lala hapa. Mimi yenyewe babu hii, nipatie chochote kitu nikatengeneze kitu. Sasa nipatie nyanya mbili ngumu.
Nyanya mbili ngumu, ehe.
Nyanya mbili ngumu. Vitunguu viwili.
Vitunguu viwili. Kitu cha pilau hicho, kitu cha pilau.
Ah, pilau eh.
Cha pilau kaka.
Sasa nipatie na dagaa robo.
Dagaa robo. Ah, nilipata hiyo. Yaani kitu cha pilau, kachumbari na dagaa kwa mbali.
Sasa unajifanya kunifuatilia sana. Haya, nipatie robo ya unga dona.
Robo ya unga.
Ah.
Yaani hiyo nimeipata zaidi. Yaani unawapiga majirani chenga ya mwili. Kinanukia pilau lakini ukiingia pilau.
Ah, sasa fanya hivi. Nipatie masalo mawili.
Masaro. Kaka, kwa mchuzi umekuwa mcharo sasa.
Sasa unanifanya kunifuatilia. Sasa unanijua mimi kupita hata bidhaa unazoziuza. Nipatie vitu vyangu niondoke bana. Wewe unanijua mimi unanifuatilia, unanifanya kunijua sana.
Ah, basi hasira za nini bwana?
Wewe uza bidhaa, acha kuwafuatilia. Unajifanya unanijua ninachokula nini, mlo wangu nakula kitu gani?
Hasira za nini? Tulia wewe.
Ah ah, sio vizuri. Wewe uza bidhaa usifuatilie wateja. Mambo gani kufuatiliana?
Haya.
Sio vizuri. Hela yangu ile nakupatia jana inatosha. Tushamalizana hiyo.
Oya, nimetumwa hela. Hivi unajua maana ya moshi?
Sawa, si nilikuwa nakudai.
Mungu onyesha pesa mahali ilipo.
Ishaisha hiyo. Zinguana wewe unajifanya unafuatilia wateja, usitufuatilie, uza bidhaa ondoka.
Oya, umesahau pilipili.
Ah, pilipili kitu gani inatosha? Mimi sitaki cha pilipili wala ndimu, inatosha hiyo babu. Nafuatiliana sana hapa mjini.
Kwenda bwana, unakopa kopa sana na wewe. Mjini kuna vya watu, wewe tuliza roho.